Imekuja kwa BBI. Tunaomba kama Wamasai na sana sana kama vijana, mtuchunge, tupewe nafasi ya kazi kwa mali ambayo itasaidia Wamasai. Mungu awabariki na wapenda sana, asante.
Basi. Basi. Weye. Weye baba de ate ashu nyornyor ate. Yara orkiti ashu miarata. Enda shoro nala yole babo yeyo. Ento mitu enkop inyi. Ore apa enkae olong aitasho. Naimaki ntokitin naasipa nemeyieu naadi irmang'ati nening ntokitin naasipa. Najo ore enkop ang nemelo. Najoki ore emorua nalotu ainyang'u olchamba tenewueji, wou inyang'u olchamba kake midung'udung. Amaa dii enkop enye, keeta ormaasani lotii inewueji? Keeta ormaasani lotii inewueji? Amaa dii amu ore taata iltung'anak loinyang'utua ilchambai kutoka Suswa, nepuo mpaka Mulot. Ore ilo meeta ewueji nimidol plot for sale, plot for sale. Eji ootu ainyiang'u enkop, eotu ainyiang'u enkop. Naa ina kidong nashomo. Ore ng'ole alotu te Nairobi, nenang'are nkishu torbaribara. Oyie kenyoo dii iyieu nenya kuna kishu nimintasheshe amitu enkop inyi? Nyoo iyieu? Neeku nkuti shopir kiponu aisho peeku eiture ntae? Yeah. Au ajoki ntae entoki nabo. Oyie kulo. Kwanza ninye kulo kutitik lang. Ntae dii kigira aing'uraki enakop. Ore aitashe nanu tenewueji kayieu naa ore ilarin looponu tenaa keip naa keji ake keeta apa olayioni lormaasai loji Ledama. Neitasho ang'or inkishu enye. Kitejo dii ore enkop ang naa enaang. Natejo doi oyie natoning'o dii ng'ole ajo kagira iltung'anak le NCIC aing'oru. Kore lelo tung'anak kaata dii ilakilini lainei, kore dii oibo, kore iyie, wou ene. Ntasho dii, wou doi. Wapi wale watu wa NCIC walikuwa wananiletea ile karatasi? Patieni, huyu ni wakili yangu. Na hii watu wote hapa hivi. Kwa sababu mimi nimesema ya kwamba shamba ya Masai ni ya Masai. Hiyo miaka yote ambayo tumenyanyaswa hapo hivyo, tukisema ni ukweli. Juzi nimesema huyu mheshimiwa Menje hawezi ku-articulate issues za Kimasai. Na nitarudia hivyo. Para wale bana la gorgon. Masai issues will be clearly articulated by Masai people. Your Excellency, these people here, hawa watu hawa hapa mnaona, they have been terrorized, stigmatized. Mpaka juzi walikuwa wanapigwa na mabunduki. Hata Mheshimiwa Sakuda ndiye alikuwa anaenda kusaidia hao. Ati kwa sababu hawajasimama, kwa sababu ni wachache. Ni wachache, lakini Mungu alitupatia nchi. Na sisi ni watu wakarimu. Wakarimu sana. We are very hospitable. Tumealika watu wote hapa. Weyekage. Hata Mzee Moi alisema kujeni mfanye biashara lakini siasa muache. Hii viti ni ya Masai. This is our land. We must stand firm and defend our lands and territories. Wakati ile tulinyang'anywa ile mashamba yote, ile kitu ambayo inakuja sasa, Mheshimiwa Prime Minister, ni umaskini hawa Masai. Ile ng'ombe yao yote ambayo inakula pale, inakula pale hivyo kidong, haitaikula mahali ingine. Iko mtaro kubwa hapo hivi ambayo inavunja vunja ng'ombe zetu. Kwani wa Masai are the people children of a lesser God? Kwani sisi ndio tumekuwa target ya kila mtu. Juzi rafiki yangu ambaye ako hapa hivi ambaye ni chair of governors alikuwa huko Kakamega akasema the Mulembe Nation. Sisi wa Masai tukisema the Masai Nation kwani ni dabu? Juzi tulikuwa kwa Wakamba, tulikuwa kwa Professor Kejedengala ya Kibwana. Kibwana akasimama akaongea Kikamba, akaanza kusema vitu mingi kuunganisha watu wao wote. We have serious issues. And this BBI now has given us an opportunity to be able to say everything that is ailing us. Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Prime Minister na rais wetu mpendwa, kwa sababu umetupatia nafasi ili tuweze kuzungumza zile vitu zote zinatusumbua hapa. Katika Kenya hii, ukiangalia hapa Narok, land use policy has been violated. Hakuna mtu anapata kitu inaitwa change of user. Lazima upitie sheria.
Unaweka, unajua tuongee ukweli. Because the problem with so many people, they cannot handle the truth. Ukiangalia kama ni maneno ya food security, hii mashamba yetu yote mkichukua hapo, watu watakula nini? What will they eat? Watu watakula nini? Hii mashamba yetu ni agricultural land. Na juzi nilisema they must remain as agricultural land. If you want to subdivide it, go through the process, the legal process, uliza neighbors wako kama utabadilisha wakubali, then change it. But don't just come and circumvent the rule of law. Kwa sababu hatunaweza. Hii watu wetu saizi, Your Excellency. And you know, Your Excellency, I want to remind Kenyans that as long as I live, I will pursue justice for these people for the rest of my life. That is why I was elected as a leader. Mimi sikuchaguliwa kama kiongozi niende huko tu nifurahi. Nilichaguliwa kwa sababu ya shida ya hawa. Shida ya hawa. Na sasa baba, ukitaka tu tuende vizuri na hawa Masai pia, tafadhali ita hata kitu ya kwanza ile ambayo inafanywa. Saa hizi pesa ikigawa hapa Kenya, na niwaeleze, ile population census ambayo inatumika ni ya 2009. Wamasai sisi wote tuko saa hizi hapa Narok County, we are 1.15 million people. Tunatumia second generation formula. Katika hiyo second generation formula wanatumia population ya 653,000. Your Excellency, hata wakibadilisha hiyo moja tu, just one population census iende 1.1 million, Narok County will get 8 billion shillings. So ndio niweze kumwamsha gavana, ngoja kidogo, namwamsha mkubwa wangu hapa hivi, ndio niweze kumaliza. I want to summarize like this. Woyiolo payiani kulo lormaasai. Entayiolo taado ore nimintasheshe tena rishata naishoo yiok baba ena siai e BBI nikimutakira irmaasai. Kiyieu naa ore Olchamus, badi ulikuwa umesema unataka kubadilisha sijui ubakishe 290 constituency. Kwa eka moja ingine 291 tupatie Ilchamus. Wamasai huko ndio waweze kupata. Okay? Na ya mwisho na ni muhimu sana ndio nimwamshe kiongozi wangu ambaye ni James Orengo. Ile mashamba yetu yote kama hii ya Narok, ile ambaye iko huko kwa park. Ile mashamba ambaye hata hawa viongozi, kuna viongozi hapa ambao wamekuja kununua. Hata pengine Atwoli ako na shamba huko Masaini. Ukinunua wacha iwe ni ya nini? Njia ya wanyama wa pori. Unajua huyu Atwoli ni rafiki yangu sana na ameenda ameishi huko Masaini, lakini amefuata sheria za Wamasai. Akitaka uongozi anaenda huko Mulembe Nation kutafuta, si ndio? Hata yeye ndiye ameniambia hivyo. Amenishika mkono akaniambia, kijana yangu, ambia hawa Masai mimi nikitaka kiti naenda huko Western kutafuta kiti. So msimame imara, the truth shall always set you free. Nikimalizia nataka kumkaribu. Oh, wacha nimpatie kwanza Otiende Amollo. Wewe ni wakili yangu pia. Jumanne kuja twende na hao tusimame kama kidete.
Wananchi wa Narok, hamjamboni? Hamjamboni tena. Maneno ni mawili tu. La kwanza, kama wakili nawahakikisha kwamba swala nyeti ya ardhi ambao ni jambo